Mtazamaji wa Gold TV, kama unavyoona nyuma yangu ni maji ambayo yametuama hapa baada ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika manispaa yetu ya Kahama. Na leo bwana, Gold TV imefika hapa Mwime na kumetokea hali ambayo si nzuri ambayo imepelekea kuwepo na msongamano wa watu kupita baada ya mvua zinazoendelea kunyesha kama ambavyo unaona. Kaka, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu.
Habari za kwako?
Njema sana.
Kwanza poleni sana.
Tunamshukuru Mungu pia, japo mvua zinanyesha kwa kasi, na tulikuwa tunaomba tu hata serikali iweze kutuangalia kwa jicho la huruma. Kiukweli mvua zinanyesha kwa kasi, waweze kutusaidia angalau mitaro na madaraja ya kutusaidia ili maji yasiweze kutuzuru zaidi.
Hali hii si ya leo, ni hali ambayo tumekuwa tukikutana nayo kila mvua zinapokuwa ni nyingi. Kila msimu unapokuwa na mvua nyingi, hii hali imekuwa ni ya kawaida na hii barabara imekuwa ni korofi kwa miaka mingi. Inakuwa inarekebishwa tu kidogo basi inaachwa. Sasa kama unavyotizama, makazi ya watu yamezungukwa na maji, barabara imekuwa ni changamoto, hata namna ya usafirishaji kwa sisi tunaofanya kazi za kusafirisha abiria, wanaosafirisha vitu mbalimbali ni changamoto.
Kwa majina naitwa Violet Ngaja, mkazi wa Foi. Hii hali kwa kweli ni mbaya sana. Yaani ni mbaya. Barabara zote zimebomoka. Kwanza ya kwenda Mwime ina uzalishaji wa kutosha, lakini bado hawaangalii hii barabara kama ina uzalishaji, watusaidie kutengeneza barabara. Mitaro inajaa, inazidiwa. Yaani kiufupi watoto wanashindwa hata kwenda shule. Tunawapeleka watoto shuleni tuwabeba mgongoni. Haya, mtoto wa darasa la tatu tunambeba mgongoni, tunaogopa maji, watoto wanasombwa.
Kwa jina naitwa Solomon Juma Kitigwa, ni mwenyekiti shina namba 5. Kwa kweli hali ya Mayila kwa kweli ni tata. Mafuriko ni mengi, maji yanaingia mpaka ndani ya kwenye majumba ya watu. Lakini niseme tu kwamba nimeshawahi kuongea na mheshimiwa diwani, tumewaita meneja wa TARURA, tumeita viongozi mbalimbali, mtendaji, mwenyekiti wa mtaa, hakuna mafanikio. Mheshimiwa Kishimba alikuja, tukawa tumeshamweleza matatizo yaliyoko kwenye mtaro huu, tumekubaliana naye kwamba atatuunga mkono, atusaidie angalau ule mtaro ambao unatiririsha maji ambao uko chini ili uongezwe kwenda juu kidogo, na ametuahidi kwamba atatusaidia. Lakini vinginevyo labda tuitishe nzengo, tuchangishane tupate matofali ili tuujengele ule mtaro. Vinginevyo hapo tutazidi kuendelea kuathirika na maji.